Yes, my people. How are you? How are you? How are you? How are you? Amini mko salama. I'm also good. I'm good, I'm good, I'm good. Kuna namna gani pale? Thank you. Mambo haya yanachanganya. Yanachanganya mno sana. Hope number one, tulisikia usemi wa Mtume Elijah. Tukasikia yale ambayo alisema, akasema Mungu ataweza kuonekana. Number two, tukasikia pia kutoka kwa Afande Alex. Amini pia mlisikia yale aliyo yaongea. Na pia tumetamani sana kujua kuhusu Pastor Jay, naye anaongea nini. Hope mlisikia yale aliyoyaongea kwa hiyo video ambayo ilipostiwa jana. Hope mliona kile ambacho Pastor Jay aliongea, ama mnaweza elewa, ukiwa umekoma unaweza elewa kuhusu usemi wake. Usemi wake ulikuwa na mambo kadhaa. Najua ni pastor, kuna mambo aweza kaongea openly, na kuna mambo mengine pia anaongea kiutu uzima, ili wa kuelewa aelewe, usipoelewa hutaelewa. Hope mliona wakati aliita Afande George, George akawa anang'ang'ana sana kuweza kuelewa, sababu Oti alisema ya kwamba wanataka 2 million ndio waachilie msichana. Na akasema ya kwamba yule jamaa polisi aliyekufanyia kazi muda mwingi kumlipa, ni kana kwamba yeye ndiye alikuwa amewatuma. Na hawa jamaa unapoangalia kiundani, mtu ambaye amefanya na Jay muda mwingi ni Afande George na Afande Alex. Hao wengine wameingia juzi juzi. Hao wengine wameingia juzi juzi. So ni nini kinaweza kuwa kinaendelea hapa? Nani mkweli? Nani muongo? Licha ya kwamba Pastor Jay aling'ang'ana sana ku defend Elijah na Alex, lakini wewe kivyako, nani anaweza kuwa msaliti? Ama Oti anaweza kuwa anatumia tu njia kuwakonganisha, ama nini kinaweza kuwa kinaendelea? Sababu ukisikia usemi wa Pastor Jay, usikie usemi wa Bella, uko na mambo mengi sana. Ni afande yupi ambaye amekaa na Jay muda mwingi ambaye Jay hajai mlipa? Na mbona Alex hakushika simu ya Afande George? Mbona Afande Meha hakushika simu ya Afande George? All afandes watatu hawakushika hiyo simu. Kwani walijua kwamba nawapigia nini? Na je, kuna mwelekeo ulio sahihi kuhusu haya maneno ama kuna mambo ficha hapa ambayo hatuelewi? Mbona afande hawashiki simu ya George? Je, hawa afande watatu wanaweza kuwa wanaelewa kile ambacho kinaendelea ama ni nini? Katika usemi wangu mimi hapa kuna kitu fiche hapa. Kulingana na Jay, Mtume Elijah hayuko katika laini ya Mungu. Ndio maana Elijah anaomba sana. Jay anaomba sana Elijah asiuawe, sababu amekuwa mtu wa msaada kwake na anaelewa kwamba kuna issue ambayo si ya mwili, ni spiritual, ambayo yafaa aweze kusaidiwa. Na ukiangalia kuhusu upande wa Alex, Kuna question mark. Usikia tu huo usemi. Hata George alishangaa sana, mbona alikuwa na OT, mbona video. That means ya kwamba kuna question mark. Kivyangu hawa polisi wote, Hope George pekee yake ndiye alisanitiziwa ikapatikana kwamba ako clean, lakini hao wengine wote mpaka the moment watakuwa sanitized ndio mimi nitawaamini. Siwaamini hao wenye wamebaki watatu, Alex, mimi siwaamini mimi mpaka the moment watakuwa sanitized ndio mimi nitaweza kuwaamini. Kunaweza kuwa na jambo fiche hapa ambalo linaweza kuwa linaendelea, na kama si hawa maafande, huyu msichana, mimi nashuku huyu msichana mahali pakubwa sana. Ukiwa umekidnapiwa lazima utaonyesha ile hali. Lakini msichana by the way alikaa kwa pikipiki akiwa anacheka, akiwa anashangilia, yaani ni kama kushtuka jambo ambalo lilifanyika. Huyu msichana amekaa kwa Pastor J muda mwingi, wanga na watch hizi video, kwani kuniambia kwamba ajui mtu ambaye anaitwa OT, hata kama atatumia jina ya kwamba Joseph, anaweza kosa kujua mtu ambaye anaitwa OT. These things are not adding up by the way. So mambo haya kuna uwezekano msichana anaweza kuwa msaliti mkubwa sana. Msichana anaweza kuwa msaliti mkubwa sana. Na kama si msichana, katikati hawa afande wenye wamebaki watatu, hawa mafande watatu, nasema tena hawa mafande watatu wanaweza kuwa wanaelewa all the plan, ama mmoja wao ndiye anaweza kuwa anajua ya kitu ama mambo ambayo yanaendelea. Mbona afande Alex aende afungue channel? Hatusemi kwa ubaya, afungue channel. Lastly, hataka kushika simu ya Bella, hataka kushika simu ya Afande George, hataka kushika simu ya Pastor J. What can be happening? Mbona Elijah, mtu ambaye ulikuwa near na familia Pastor J, why? Shida ilitokea wapi? It is good to tell ama kuongea ya kwamba mimi nilishindwa kwa sababu ya ABCD, ama sitatembea na nyinyi kwa sababu ya ABCD. Why silent? What is happening that we need to know and understand? Ni nini kinaweza kuwa kinaendelea? Mkituambia kile kinaendelea, kila kitu kitakuwa sawa. Sababu hapa kuna msaliti. Nani alionyesha OT kwa Pastor J? Nani alionyesha OT kwa Pastor J? Kama mnasema ya kwamba hawa afande wote, hata afande George mlimpinia location, hawa afande wote walikuwepo. Nani alionyesha OT? Na je, huyu msichana mnamwamini? Mbona pia hii simu yake isichukuliwe ikakuwa sanitize? Sababu huyu kijana ambaye mnasumbua huyu, mimi sioni kama huyu msichana kijana ako na issue. Na mbona ni mgeni kwa Pastor J? Hajakaa sana Pastor J. Hajapitia mambo haya. So mkianza kumpiga, sijui akae chini na mtetei Bella, umekuwa pale pale, umeona kila kitu ambacho kinaendelea. Umekimya tu. Umekimya tu, msichana huyu kijana anakuwa harassed. Eh? No, that is not good. Huyu kijana by the way is innocent. Is innocent. Mnamsumbulia tu nil. Mnampigia tu kelele nil, mtasababisha hata aogope kufanya kazi hapo. Eh? Who is the patroller? Patroller ni nani? Msaliti huyu ni nani? Nauliza tu, huyu msaliti ni nani? Msaliti ni nani kwa hao watu? Msaliti ni nani? Msaliti tu unaweza kuwa tu pande mbili, kati ya msichana na hao mapolisi. Na hao.